Tulisema leo ni leo. Bwana asifiwe. Leo ni leo. Tunaenda kuruhusu mvua ya Bwana inyeshe. Ifanyeje?
Inyeshe.
Inyeshe. Ukiweka mwamvuli juu ya kichwa chako haitakunyeshea. Lakini ukitoa mwamvuli, yaani Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Mvua inanyesha. Mvua inanyesha. Mvua inanyesha. Amen. Amen. Haya, ngoja nimshukuru Mungu, nimkaribishe mtumishi wa Mungu tuweze kuwa na wakati wa kuburudika. Baba Mungu, asante. Asante kwa siku hii ya leo tena. Asante kwa uaminifu mkuu. Watu wako tumekusanyika. Roho Mtakatifu sasa ushuke katikati yetu kuhudumia kila mmoja. Mtumishi wako sasa anasimama. Mtie nguvu Mungu, mtumie kwa neema. Nashukuru katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Karibu, karibu.
Baba yetu uliyetupa neema ya kusimama leo, shusha nguvu zako Mwokozi, tukutumikie sie. Wengine wakitaja magari yao, si tutakutaja wewe. Wengine wakitaja farasi zao, si tutakutaja.
Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi hii fupi, lakini tuitumie vizuri. Ni ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitaongea kwa kifupi maneno ya Mungu, alafu viti vitarudi nyuma, tutajipanga mistari, lakini kuwe na nafasi kati ya mstari na mstari kama ilivyo, tutakiwe kugusana. Alafu tutamwomba Bwana atubatize. Alafu tutamwomba Bwana atubatize.
Amen.
Alafu tutamwomba Bwana atubatize. Ili walio wagonjwa wapone magonjwa, wenye huduma zilizokufa zifufuliwe
kabisa Bwana.
Bwana akupe karama na vipawa.
Amen.
Ili uende ngazi nyingine. Mtumishi wa Mungu Bonnke akiwa kijana, mwinjilisti kijana, kwenye kuzunguka kwake akatua Uingereza, alikuwa kwenye connection. Sasa akatua Uingereza kupata connection ya ndege. Alikuwa na masaa ya kusubiri. Kwa hiyo akaona azunguke kwenye ule mji wa London. Wakati anazunguka tu, yani kama ile tu ili muda uende, anazunguka kwenye ule mji, akakuta nyumba ina kageti tu ka ovyo ovyo kameandikwa The Jeffersons. Hao akina Jaffa walikuwa mtu na mdogo wake wawili ambao walitikisa Uingereza miaka ya wakati ule kwa Injili. Walikuwa na nguvu za Mungu, mtu na kaka yake, walikuwa wanaitwa The Jeffersons. Sasa alikuwa amesoma habari za hao watu. Sasa anatembea akaona kimlango cha ovyo ovyo kigeti, lakini kimeandikwa The Jeffersons. Akastuka, akasogea, akagonga. Msichana akafungua kigeti. Bonnke akamuuliza, hapa ndipo pa watumishi wa Mungu akina Jeffersons? Yule binti akasema yes. Wakati huo Jaffa mmoja ameshafariki, kuna mmoja mzee. Bonnke akasema, Naruhusiwa kumuona? Yule binti akasema no, you can't. Kumbe yule babu yuko ndani anasikia.
Mm.
Akazungumza kwa sauti yenye mamlaka akasema, let him come in, manake mruhusu aingie.
Mm. Hallelujah.
Bonnke anasema nikaingia, nikamkuta amekaa kwenye kiti mzee. Akaniuliza, una shida gani kijana? What's wrong with you gentleman? Akasema, nikajieleza, mimi ni kijana, ninahudumu kule Afrika katika nchi ya Lesotho, nina wito lakini kwetu ni Ujerumani.
Mm.
Sasa nilikuwa kwenye safari zangu tu, nilikuwa natembea tembea, nikaona kakibao, mimi nimewasoma kwenye vitabu.
Mm.
Yule baba akusema naye maneno mengi, akamwambia kneel down, come on. Akamwambia piga magoti. Bonnke akasema nikapiga magoti.
Hallelujah.
Yule baba amekaa kwenye kiti mzee, akasema, akanyosha mkono wake akanigusa. Anasema nilisikia nguvu kama umeme.
Koramana. Ika.
Bonnke alipotoka pale akaenda Burkina Faso kwenye uwanja wa mpira, wakamwekea mkutano. Alihubiri, majambazi wote wakaleta silaha na bastola na bunduki, wakaleta wakasalimisha miguuni kwake.
Amina.
Walioiba mafriji, makompyuta, manini, ma TV, majambazi walileta vitu vyote vikajaa kwenye uwanja ule. Serikali ikachukua magari ya jeshi kaenda kuchukua mizigo yote iliyokuwa imeibiwa. Alafu wakatangaziwa watu, kama umewahi kuibiwa nenda polisi utambue kitu chako.
Mm.
Bwana amerudisha.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Alipokea nguvu. Mungu akikuamini, akikuamini, maana lazima akuamini
Hallelujah. Amen.
ili usije ukainuka, ili usije ukawadharau wengine.
Mm. Kabisa.
Alimwamini Musa, akachukua magogo yake akaweka juu ya Musa, alafu akamwambia nenda utetemeshe Misri yote, alafu wachukue wangu waende Kanaani.
Amen.
Musa akaenda. Wakati ule Misri ilikuwa kama unavyoona Marekani ya leo, ilikuwa taifa kubwa kwa ulimwengu wakati ule.
Mm.
Musa kakaenda, nguvu ya Mungu iko juu yake.
Amen.
Alipiga Misri ikasalimu amri.
Amen. Hallelujah.
Lakini Mungu alimwamini
Amen.
Musa, akagawanya bahari ya Shamu, maji yakasalimu amri, yakapiga saluti huku na maji yakapiga saluti huku. Musa akawaambia wana wa Israeli, wakaambia pita mwende Kanaani.
Mm. Amen.
Lakini Musa hakubadilika,
Amen.
alibaki mtu wa kawaida. Unampata wapi leo mtu kama Musa anayeweza kufanya miujiza akisema maji yote yawe damu, nchi yote inakuwa damu. Akisema liwe giza, nchi yote inakuwa giza, watu wanapapasa. Unampata wapi mtu wa namna hiyo afanye miujiza ya namna hiyo alafu abaki mtu wa kawaida bila kubadilika majina? Akasema leo mimi ni askofu, kesho akasema mimi ni mtume, kesho kutwa akasema mimi ni nabii. Unampata wapi? Lakini Mungu akikupata, nguvu zake ziko kwa ajili yako. Mama mmoja anaitwa 70 na alikuwa Marekani. Kamama kembamba, yule mhubiri unayemsikia anaitwa Benny alijazwa Roho Mtakatifu katika mkutano wa yule mama. Benny anaandika anasema, tulipoingia kwenye holi saa 12 asubuhi, yule mama anaingia saa 3. Sema mnawahi ili kupata nafasi. Tuliingia saa 12, yule mama anakuja saa 3. Alipofika saa 3 akakuta hakuna mahali pa kupita, watu wamejaa ndani na watu wamejaa nje na wagonjwa wao. Yule mama akakosa mahali pa kupita ili kuja madhabahuni kwenye ukumbi wa hoteli moja kubwa. Wale waandaaji wakaenda wakaomba kwenye management ya hoteli, wakasema mtumishi ameshindwa kupita kuingia kwa sababu watu wamejaa, tunaomba mruhusu apite ndani hotelini aje atokee madhabahuni. Ile management ikamruhusu kale kamama, wakakapeleka kakazunguka kakapita kule kule, kalikuwa kanapitia jikoni, zile hoteli kubwa za nyota 5, kalikuwa kanapitia mpaka jikoni, kanakuja kutokea hapa madhabahuni. Yule mama alipopita jikoni kule, ule upepo wake, wapishi wote wakaanguka chini wote. Kama tu alifanya kazi ya Mungu miaka 10. Leo wakiweka mikanda yake vipofu wanaona.
Amina.
Mikanda yake yalishakufa.
Amen.
Mungu akikuamini, Mungu akimpata mtu hata leo. Biblia inasema hivi, walipokutanika wakamuuliza, Bwana, huu ndio wakati unawarudishia Israeli ufalme? Akawajibu Yesu, sio kazi yenu kujua nyakati na majira ambayo Mungu ameweka kwenye mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi kuanza Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa dunia.
Amen. Amina.
Wale 120 wakazipokea siku ya Pentekoste.
Amen.
120, 120, watu 120 wakapokea nguvu siku ya Pentekoste, wakaupindua ulimwengu wa wakati ule.
Amen.
Watu 120. Utasoma nyumbani Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15, utaikuta hiyo imeandikwa 120. Leo tuko maelfu, lakini mambo ya hivi 120. Soma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6. Watu 120 wakapindua. Soma
17 mstari wa 6. Na walipowakosa wakamkokota
Yasoni
Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huko nako.
Aya, tosha. Wakasema, angalia jamaa waliopindua ulimwengu wamekuja mpaka huku. Watu 120 waliokuwa wamejaa uwezo. Sikiza nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu. Kanisa la leo tuna kila kitu. Tuna suti, tuna machupa, tuna nini, tuna TV, tuna kila kitu. Kitu kimoja tu kimepungua, nguvu za Mungu. Hiyo lazima uijue ili usitafute.
Amen.
Ukiona mtu anaoga amejitambua kwamba amechafuka. Ukimwona mtu anafua nguo, maana ametambua kwamba zimechafuka. Asingetambua asingefua. Usipojitambua kwamba umechafuka, hautaoga.
Usipojua kwamba hatuna nguvu, hautazitafuta. Ili uzitafute, nataka utambue unapungukiwa kitu kimoja, nguvu ya Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Hey, Yesu akasema kwa sababu mnajitia mnaona, mtabaki hivyo. Tukifikiri tunazo hatutazipata. Lazima tumwambie Bwana. Sikiliza, Samsoni alijazwa tu Roho Mtakatifu akiwa tumboni, akazaliwa ana nguvu ya Mungu, akawa mwamuzi wa Israeli, akawachapa sana Wafilisti, aliwachapa sana Samsoni. Mahali fulani akacheza cheza na nguvu, akacheza cheza. Mungu anaweza akakupa vipawa na karama, ukicheza cheza vinaondoka. Samson akacheza cheza, nguvu zikaondoka, wakamtoboa macho Wafilisti, wakamfanya kama kidoli, lakini akakumbuka Mungu ni wa rehema.
Amen. Amen.
Akasema, Mungu, nilikosea, najua, lakini wewe ni wa rehema, mimi ni mwanadamu, naomba unirudishie, hao Wafilisti wananinyanyasa, nirudishie. Mungu akachukua magufu akarudisha kwa Samson, akamrudishia. Wafilisti hawana habari, wanafikiri ni kidoli yule leo waliomnyoa nywele, kumbe mwenzao alishatubu, nguvu zimesharudi.
Amen.
Walikuwa wanamfungia kwenye lijengo likubwa kama hili, alafu wanakusanyika mle, alafu wanamchezesha. Maana alikuwa ametobolewa macho, hana macho, kipofu, wanamchezesha, tuchezee tuchezee hivyo, wanamgeuza kidogo. Siku ile nguvu zimesharudi, akasema kusanyikeni vizuri, leo mtawachezea vizuri. Kumbe nguvu zimesharudi, anataka kuwamaliza wote. Mtu mmoja, mtu mmoja, ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu utafanya kazi ambayo watu milioni 10 hawawezi kufanya. Mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja, ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu unaweza kufanya kazi ambayo watu milioni 100 hawawezi kufanya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akasema mtapokea nguvu. Wakasema, wakamwambia hivi. Hebu soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Soma.
Basi walipokutanika wakawauliza wakisema, wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Wakamuuliza,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu haziji ili tusimulie nilijazwa juzi. Zinakuja ili uwe shahidi, ili ulimwengu umwone Yesu kwako, ili uende uambie watu habari za Yesu, ili wakusanye walioko kule uwalete ndani.
Amen.
Sikiza nikwambie kitu, ni huzuni kubwa, ni huzuni kubwa kukaa kanisani mwaka mzima huna mtu uliyemleta. Ni huzuni. Watu wote hao wanaenda jehanamu. Yesu haji kuhubiri, alishahubiri, alafu akaandika kwenye Injili nne jinsi alivyofanya kazi, alafu akawaacha mitume wakahubiri, alafu ikaandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi walivyofanya kazi, ili sisi tujifunze kutoka hapo, tupite njia hizo hizo, tulete ulimwengu kanisani.
Kisima cha Yakobo, akazungumza naye. Mwishowe akamwambia, sikiliza, mimi ndio Kristo. Yule mama akastuka, wewe ndio Kristo? Akasema mimi ndiye, mimi hapa. Biblia anasema akauacha mtungi wake yule mama, akaenda mjini, akaukokota mji, akauleta kwa Yesu. Biblia inasema na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini Yesu kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
Amen.
Wangapi wamwamini Yesu kwa sababu ya neno lake?
Amen.
Wangapi? Taja, wangapi? Wangapi? Yule mama bila kufundishwa, bila kwenda Sunday school, akaukokota mji akauleta kwa Yesu. Wangapi waleta? Atakuuliza, huwa nawaambia watu, tutakapofika kwa Yesu, swali la kwanza atakuuliza, uliponijua kwa nini hukuambia wengine? Atakuuliza, ulinijua ukaacha dhambi ukaokoka ukapona na hukumu ili usiende jehanamu kwa nini hukuambia wengine? Wakati kama mama kako kanatamba namna hii, kaambia Bwana, nilipokujua nikawaleta hawa kwako. Si unakumbuka siku ile Yesu anatingisha namna hii, wote walishanipa. Utaonyesha kuokoka ni zaidi ya kuwa mshirika. Kuokoka ni kuzaa matunda.
Amen. Amen.
Kuokoka ni zaidi ya kuwa mshirika. Usiishie mimi ni mshirika wa kanisa fulani, mimi ni AGT, mimi ni hakuna AGT kule. Kule ni kwenda kutoa hesabu, uliponiokoa nilikuletea hawa. Utakuta Paulo kule ana msururu wa watu mpaka kule. Utamkuta Filipo ana msururu wa watu mpaka kule. Utamkuta Moses Kulola ana mamilioni mpaka kule Tanzania nzima. Tulikwenda na Moses Kulola Nairobi, tukakuta wana kanisa kama hili, watu wako nusu. Yule mzee miaka ya 90, wakati ule nguvu ya Mungu iko juu yake, yule mzee alihubiri Injili, kanisa lote likajaa kwa Bishop Kitonga. Wakasema sasa hapa tujenge kanisa lingine la ghorofa, maana hili kanisa limejaa. Wakati wanajenga lile kanisa kubwa la ghorofa, wakamwalika mzee Kulola. Tukaenda na kwaya, alikuwa tunaenda naye kwenye kwaya sasa. Tulipofika yule mzee akahubiri Injili, wakaokoka watu mara mbili ya kanisa wanalojenga bado halijaisha. Yaani kanisa halijaisha, jamaa alipohubiri Injili wakaokoka watu ambao ni mara mbili ya ile kanisa wanalojenga, wakachanganyika. Kitonga akaja akasema, naomba huyu baba mjui kumtunza vizuri, naomba mnipe aende akae kwetu. Alikuja akasema, huyu mzee mnaweza mkanipa huyu mzee, huyu mzee mnaweza mkanipa. Utakapofika kwa Yesu lazima uwe na watu. Kwa nini? Alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi.
Amen.
Bwana apewe sifa. Huu mwaka wako uwe tofauti na miaka. Lazima uwe tofauti. Lazima umkusanyie Bwana kanisa. Mtake Roho Mtakatifu awe juu yako. Hanunuliki. Ni kumwambia Bwana nataka kujazwa. Ni kumwambia Bwana nataka kujazwa. Tukaenda sasa, wale waliokuwepo jana, tukaenda kwa yule mama mzee yule, mnakumbuka eh? Tukaenda kwa yule mama mzee, niliwaambia tukafika nyumbani kwake tukagonga Akatuambia karibu Tukakaa kwake kama dakika 10. Sasa niliambiwa kwamba yule mama na nguvu za Mungu zisizo za kawaida, yule mama na roho ya maombi. Kwa hiyo nilikuwa nalitaka. Kwa hiyo tulipokaa kama dakika 10, nikamwambia mama, sisi tunataka kuondoka sasa, naomba utuombee. Nataka Jua wanaposema haleluya maombi ikoje? Yule mama akasema, aya, tumesimama. Yeye alikuwa hawezi kusimama, alikuwa akasema aya. Kwa hiyo nikafumba macho. Nilikuwa na mdogo wangu, yeye hajaokoka. Mtu mmoja anajivuno jivuno, ana kiburi, amefanya fanya kwenye halmashauri, amepita bila basi ile jeuri jeuri ya nini nini yuko hivyo. Yule mama aliposema haya, mimi nikafunika macho. Nikasikia kumekuwa kimya, hakuna kitu. Nikaendelea nikasikia kuko kimya, hakuna kitu. Nikaendelea nikasikia kuna kimya, hakuna kitu. Baadaye nikashawishika kufungua macho ili nione kinachoendelea. Nikafungua macho, afu nikamchungulia. Nikakuta yule mama machozi yanamiminika kama kwenye bomba. Afu midomo inacheza pa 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 pa. Alafu akifanya hivi macho, alafu jamani, tulikuwa tunaitwa kanisa la kulia. Siku hizi wanatuita walokole, hatulii tena. Tumepoteza kitu cha thamani. Ana alilia, alipotoka pale akaenda kumzaa nabii Samuel. Machozi yako yana thamani kubwa. Mungu akuyaweka tu alimradi. Yana thamani kubwa ukijua kulia mbele za Mungu. Yule mama alinena, mdogo wangu nikaona anatetemeka. Yule mama alishusha mbingu ikaja hapo. Mama mzee na miaka 96. Akanena kama dakika, mimi nimeangalia. Uso wake ukabadilika, ukang'ara, utafikiri kuna mtu kaja kampaka mafuta. Mama mzee hawezi kutembea, lakini nguvu ya Mungu iko juu yake. Hajasoma Biblia, hajaenda kanisani. Au tunapungukiwa vitu vingi sisi. Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vitatakiwa vingi. Tumepewa kusoma Biblia, tunajua kwenda kanisani, tunajua kusikiliza Sunday school, tunajua kuwasikiliza wachungaji, alafu hatuzai matunda. Baadaye yule mama akafanya alafu akaanza kumtaja Mungu na ukuu wake, moja baada ya nyingine. Wewe ni furaha. Alafu ananyamaza kidogo. Alafu wewe ni furaha, wewe ni furaha. Mimi nimefungua macho hapo, najifunza, nikajiona sijui chochote, nikajiona sijui chochote, nikaona sema kama ningepata kitu alicho nacho huyu mama mzee, ningekipata hiki. Yule mama akataja Mungu aisee, akamtaja Mungu aisee kwa majina makubwa makubwa. Alipomaliza hapo, dakika zimeenda, alipomaliza akasema, sasa Baba, ninawaleta watoto hawa kwako. Mdogo wangu anatetemeka na hajaokoka na hajawahi kwenda kanisani, lakini aliiona nguvu ya Mungu kwa yule bibi mzee. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yetu hivi, nguvu ya Mungu ikiwa juu yetu tulivyo hapa, tunaipindua Tanzania kwa Injili, sio kupindua kisiasa, kwa Injili. Nguvu ya Mungu ikija kwa wetu tulivyo hivi, tulivyo hivi, tulivyo hivi, tulivyo hivi, tulivyo hivi, tulivyo hivi. Akasema, sasa Baba, nawaleta watoto hawa kwako. Yule mama alituombea.
Yule mama alitumia, mdogo wangu alikuwa na kiburi tangu wakati ule, nikisema naenda kanisani, naacha shughuli zake, ananibeba kwa gari yake ananipeleka. Alafu nikifika anasema ukimaliza unipigie simu nije nikuchukue. Alikuwa hawezi kwenda kanisani wala kunipeleka, alikuwa anabaya. Lakini kuna kitu hajaokoka, kuna kitu kilipandwa na yule bibi.
Amen. Amen.
Kuna kitu.
Amina.
Bwana pesa. Nikawaambia juu ya mtu mmoja aliitwa Smith Wigglesworth. Nikamwambia hakuwahi, alikuwa hajui kusoma, alifundishwa na mke wake. Unakumbuka? Akaingia kwenye train, alikuwa anasafiri kwenye safari za Injili. Akaingia second class. Walikuwa watu wanne kwenye chumba. Akatoa agano lake jipya anajisomea. Ana watu watatu, mijitu mingine haijaokoka. Wanasafiri, yeye anakwenda kwenye safari za Injili. Wale watatu wale, kila mtu akimwangalia anaanza kutetemeka. Kila mtu akimwangalia anaanza kutetemeka. Safari nzima wenzake wanatetemeka. Yeye mzee amenyamaza kimya. Anaomba katika roho. Wakati treni inafika sasa, akatoka ili aende kunawa mikono na kunawa uso kujiweka sawa kwa ajili ya kushuka. Wale wakaanza kuongea, wanaulizana. Mmoja akasema, tangu tumesafiri nikimtazama huyu mzee natetemeka. Na huyu akasema hata mimi. Na huyu akasema hata mimi. Wakaulizana, huyu ni mtu wa namna gani? Aliporudi wakasema akirudi tumuulize. Aliporudi wakasema, samahani ndugu, wewe ni mtu wa namna gani? Akasema mimi ni mtu wa mbinguni. Wakasema una maana gani? Watatetemeka hivi, una maana gani? Akaanza kuwahubiri, akaonyesha maandiko. Wakateremka kwenye vitanda vyao, wakapiga magoti. Akaongoza sala ya toba, alafu akateremka. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Amen.
Roho wa Bwana awe juu yako. Nasema Roho wa Bwana awe juu yako. Nasema Roho wa Bwana awe juu yako. Tusimame, tusogeze vitu huko, tujipange. Kama una pochi yako unaweza ukaweka mbele kule, hakuna mtu atakayegusa. Tujipange, tukae huko. Naomba waimbaji mtoke huko, abaki fundi mitambo tu, alafu usipige kinanda kabisa kabisa. Wangu control tu hii mic, mnajipanga hivi, alafu naweka mstari. Wazee msimamie, muhimize masimamizi, tufanye haraka haraka, tupate muda, muda wetu sio mwingi, ili Bwana atende alilokusudia kutenda juu ya kila mtu. Ni wakati wa mtu na Mungu. Usiangalie kwamba niko mimi au yuko Ndichaye, ujue yuko Yesu. Ujue yuko Yesu. Alafu tuwe na discipline, tuwe na kutulia, utulie mbele ya Mungu, usimwone mtu mwingine ila Yesu. Hii ni zamu yetu. Hii ni zamu yetu. Hii ni zamu yetu. Leo ni zamu yetu. Huku tunaimba, lakini msishike maiki. Tunaimba kwa sauti yako, unaimba. Huku tunaimba. Huku umeingia rohoni. Uingie rohoni mtu wa Mungu. Tunakwenda kujinyenyekesha. Biblia inasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Utaenda kusoma nyumbani, lakini ni Zaburi 81 mstari wa 10. Utaenda kusoma nyumbani, muda wetu uko kidogo, na tunataka watu tumalizane na Bwana alafu tuendelee. Mtu atakapojazwa asisumbuliwe, mtu anene mpaka amalizane na Bwana. Kuna faida kubwa mtu akikaa katika uwepo wa Mungu. Wengine utaweza kusimama, ndio maana tunatoka kwenye viti. Nguvu ya Mungu ikishuka, mwingine hawezi kuendelea kusimama. Utakaa chini, utapiga magoti, vyovyote atakavyotaka yeye. Wewe ni wakati wa kujiachilia. Utajiachilia mbele za Mungu kama mtoto mdogo. Utaitoa sauti yako kumwambia Bwana, niko hapa nibatize. Utaomba, utaomba, usijizuie wala usilete ustaarabu. Ustaarabu wako wote achana nao. Tuko mbele za Mungu, sisi ni mitoto. Huku tunaimba, huku tunaimba. Nyuma kule wakae kama wazee wawili watatu kule, ili isitokee watu kuwa nje ya ibada, kuwa nje ya uwepo. Huku tunaimba, huku tumeinua mikono yetu juu, tukiimba kutoka rohoni kwa sauti zetu zote, ambaye yeye mwenyewe alitupa hizo sauti zetu tumwimbia.
Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyo. Imba karibu Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu. Imba karibu. Bwana Yesu kabatize kanisa. Funika macho yako, siangalie mtu, tuko mbele zake. Roho karibu, Roho Mtakatifu, sema karibu. Rekanda kotarabasindala kotarikabasika. Ikarabasindala kotarabasika. Ikarabasindala kotarabasika. Imba karibu, karibu. Gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu. Wewe ndiwe ubatizaye kwa Roho Mtakatifu. Uliahidi, uliahidi. Imba karibu. Bwana uliahidi, Bwana uliahidi, Bwana uliahidi, Bwana uliahidi, Bwana uliahidi, ulisema tutapokea. Imba karibu. Pokea, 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 pokea. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Imba karibu. Bwana Yesu karibu. Bwana Yesu karibu. Imba karibu. Bwana Yesu karibu, watu wako wana kiu, watu wako wana njaa. Rekana kotarabasika. Imba karibu. Eka, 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 eka. Eka, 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 eka. Fungua kinywa chako sasa, omba. Omba. Pokea. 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 Ja, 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 ja. Gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu. Omba, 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 omba. Ikanda kotarabasindala kotarabasika. Ikarabasindala kotarabasindala kotarabasika. Ikarabasindala kotarabasindala kotarika. Ikarabasindala kotarika rabasika. Ikanda kotarabasindala kotarabasika. Yanda kotarabasindala kotarabasindala.
Naomba shemasi moja uje, naomba shemasi moja uje. Chukua mtoto huyu, mtoto mgongoni, mnyanyue mtoto. Bwana batiza, batiza kanisa lako, batiza Yesu, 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 batiza, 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 batiza kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea ujazo, pokea, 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 pokea. Da, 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 karamu, da vipawa, da, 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 lala, pokea ubatizo, pokea ubatizo, ukawe chai, ukawe chai. Bwana anataka tuwe chai. Pokea, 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 pokea. Santa Yesu, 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 Santa Yesu. Gusa, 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 gusa. Bwana yupo kubatiza, Bwana yupo kubatiza, anabadilisha huduma yako, anabadilisha kuomba kwako, anabadilisha uimbaji wako, anabadilisha, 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 anabadilisha.
Uliahidi wewe ni mwaminifu, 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 wewe ni mwaminifu. Ikanda kotarabasika, yanda kota kanda kotarabasika, ikarabasinda la kotarikas, yanda kota kanda kotarabasika, ikarabasinda la kotarabasika, yanda kota kanda kotarabasika, ikarabasinda la kotarabasika, yanda kota kanda kota kanda kota kanda kota kanda kota kanda kotarika, ikarabasikanda kotarika. Pokea, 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 omba, omba, nena, omba, omba, nena, nena, usinyamaze, nena, Bwana yupo. Yeye ni mwaminifu, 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 yeye ni mwaminifu. Pokea, pokea karama, pokea vipawa, pokea mafunuo, pokea, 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 pokea. Santa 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 Yikanda kotarabasindala kotarabasita. Yikarabasindala kotarabasita. Yanda kota kanda kotarabasindala kotarikas. Yanda kota kanda kotarabasita. Yikarabasindala kotarabasita. Ameshuka, ameshuka, ameshuka. Aliangikwa msalabani. Ameshuka, ameshuka, ameshuka. Aliangikwa msalabani. Ameshuka, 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 ameshuka. Lukanda kotarabasita, lukarabasinda la kotarabasita, yanda kota kanda kotarabasita, lukarabasinda la kotarabasita, yanda kota kanda la kotarabasita, lukarabasinda la kotarika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, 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 toka. Sogea huyu hapa. Kwa jina la Yesu, pepo kama upo, pepo kama upo, pepo kama upo, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, Rika, rika. Ponya Yesu. Gusa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, achia watu, achia ufahamu, achia mwili wake kwa jina la Yesu, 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 achia.
Rika. Yanda kota tanda kota babatika. Kamata wanaume. Kamata huyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Kama una uvimbe tumboni, moto wa Roho Mtakatifu ufagie. Kama una vidonda vya tumbo, moto wa Roho Mtakatifu usafishe. Kwa jina la Yesu. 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 Sante Yesu. Sante mfalme wa wafalme. Asante mfalme wa wafalme. Ng'oa kila pando la shetani. Ng'oa kila pando la shetani. Ng'oa ndani ya Yesu kila pando la shetani. Ling'olewe kwa jina la Yesu. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Pokea uwezo. Sante. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Omba. Omba. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu ushuke. Moto wa Roho Mtakatifu. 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 Moto, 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 moto. Kama siku ya Pentecost. Kama siku ya Pentecost. Kama siku ya Pentecost. Kama siku ya Pentecost. Pokea kama mitume. Pokea. Pokea vipawa. Pokea karama. Pokea huduma. Pokea. Sante Yesu. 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 Ponya Bwana. Ponya Bwana. Ponya Bwana. Ponya Bwana. Ponya Bwana. Ponya Bwana.
Hii ndiyo Pasaka yetu. Hii ndiyo Pasaka yetu. Hii ndiyo Pasaka yetu, kwamba tufunguliwe kwenye vifungo, kwamba tupokee mamlaka juu ya shetani, maana amesema imekwisha, anasema leo imekwisha. Yesu, katika jina la Yesu, Bwana akujalie vipawa na karama na huduma, ukamzalie matunda katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aweke vipawa, Bwana aweke karama juu yako, Bwana aweke akupe huduma, ukahubiri, ukashuhudie, ukamletee matunda, ukakusanye kanisa, akujaze roho ya maombi, akujaze, akujaze, akujaze karama na huduma, akujaze vipawa. Pokea, pokea, ukamzalie Bwana matunda kwa jina la Yesu Kristo. Akupe nguvu, akupe vipawa, akupe hatua mpya, akupe hatua nyingine kwenye huduma, kwenye karama. Mungu akupe. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Wewe usiwe wa kawaida tena, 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 usiwe wa kawaida tena. Moja alale, moja alale, moja alale. Usiwe wa kawaida tena, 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 usiwe wa kawaida tena. Wewe ni mtu umeteuliwa, wewe Bwana amekuchagua. Usibaki kuwa wa kawaida, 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 usibaki kuwa wa kawaida. Bwana aweke vitu vipya. Bwana akupe hatua kwenye huduma zako. Bwana akupe vipawa na karama. Bwana akujaze nguvu. Bwana akujaze. Bwana akujaze. Bwana akujaze mtoto, ujaze, ukawe mtumishi, ukawe mtumishi mkubwa katika nyakati zako. Bwana aweke kusudi lake ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, akuinue, akufanye mtu wa tofauti, uwe na viwango vingine kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kawaida tena, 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 wewe sio wa kawaida tena. Bwana afanye kitu kipya, Bwana afanye kitu kipya, Bwana afanye kitu kipya, Bwana afanye mpya kipya, Bwana atende kitu kipya, Bwana atende Kitu kipya. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wale wamama ambao hawajawahi kupata mtoto, wale ambao hamjawahi kupata watoto, mna ndoa zenu, lakini unatamani Bwana akupe mtoto, ukanyonyeshe kama wanawake wengine. Uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje hapa.